Ule mtu naona kama naweza nikampenda, lakini Waswahili wanasema tatizo sikumupata, tatizo ni kumpata akupendaye. Karibu watazamaji wa JAC TV. Ni TV ikuwa hapa Bujumbura Mayorship, inawatayarishia vipindi tofauti kutoka katika vitu tofauti, kwa sababu iwasaidie katika maisha yenu kujenga maisha, kujisogeza mbele katika masuala yenu tofauti mnayotegemea yeko. Mimi Oswald wa JAC TV nishaitika kuwatayarishia vipindi tofauti vinaitwa vipindi tofauti kutoka kwa jina ya kipindi kinaitwa Mwangaza katika lugha ya Kiswahili, Lumiere katika lugha ya Kifaransa, Light katika lugha ya Kiingereza, Umuco katika lugha ya Kirundi. Kwa sasa kipindi hichi kina kichwa kinachoitwa Tegemezi ya Harusi. Mnajua sisi wote, tunajua sisi wote katika maisha yetu, kila mtu kutoka na miaka nafika eko anajisikia kwamba hajienee, anajisikia nusu. Kutoka kwenye miaka hiyo vinatokana na mahali mtu alipozalikiwa na sheria kukuwapo, lakini kila mtu anajisikia kama kwamba hajienei. Kutoka katika muda huyo anaendelea, anapata mwendo kutoka hapo kwenda katika makata tofauti, katika mikoani tofauti, darafani tofauti na nchi tofauti, kutafuta mtu anayekuwa karibu yake, kwa sababu amshimamie katika kipande anasikia kina ukosefu. Akishampeta anategemea kwenye harusi, lakini mbele ya kufanya harusi, ni matatizo. Anajifunza kwenye mtu, kama ni mchumba au ni mume, anajifunza kwake, anaangalia sheria yake. Lakini mbele ya kujifunza, anamuona ule mtu naona kama naweza nikampenda. Lakini Waswahili wanasema tatizo sikumupata, tatizo ni kumpata akupendaye. Hapo sasa wanakutana, wanaangaliana katika muda mrefu, mmoja anaangalia sheria ya mwingine, wanazungumza, anajifunza kwenye roho yake na tabia yake. Ni moto moto. Unaona kama katika sheria yake piko bitu kabisa hawezi support, hawezi simama iko, anajiwaza. Baadaye anaangalia katika sheria yake, anaona kama piko bitu wanakutania iko. Aha, biko vinakuja polepole. Saa anajifunza kwenye vitu awakutanie yeko katika sheria yake. Baadaye anaangalia kwamba anaweza akabisumbua. Ha? Akishaona kama anaweza akabisumbua, anafika najiunganisha katika sheria ya mwenzake, vitu anaona kwamba wanakutania iko. Baadaye wanaendelea. Aha. Wanaendelea pole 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 pole. Lakini nataka nikwambie kitu, mume au msichana, usisikie maneno ya watu tofauti. Kama pana mtu ambao mko mnazungumuza Tegemea kwenye harusi. Baadaye batakwambia vitu tofauti kwa sababu babomoe umoja wenu, umoja mko mnategemea yeko. Babachonganishe, angalie vizuri. Tena usiangalie uwezo piko wa mume au wa msichana, wanaangalia uwezo wa mwenzake. Angalie vizuri. Ukiendelea na mambo ya kufika kwenye harusi kwa sababu unaona kama mpenzi wako sio mpenzi kwanza, unamhesabia ndani uwezo mingi, nyuma ya harusi havitakuwa vitageuka vigumu, hautaendelea na harusi. Angalia sheria ya mwenzako, angalia roho yake. Ukiona kama mnajiunganisha, endelea mpaka mfike kwenye harusi. Sasa mkishafanya harusi, habijaisha. Sheria
Mliojifunza eko ni lazima vile vitu mliona kama vinabagawa hamkutanie yeko vinarudia tena vinageuka vigumu. Vinaomba kitu gani sasa? Kwa sababu uendelee katika maisha yako pamoja na mchumba wako au na mume wako, vinaomba ujikaze, ujikaze, ujitie chini, ujishimame yeko vile vitu hamugawe, unavumilia. Hakuna maisha bila uvumilivu. Hakuna maisha kama haugeuke mtu anayejitahidi kuvumilia katika vitu tofauti. Unavumilia, unaendelea naye polepole, naye anavumilia. Baadaye mnafika kwenye kitu mnakuta kwamba vile vitu vilikuwa vinawagawa mnavisumbua mbali. Mshajiunganisha na vitu vinawaunganisha, vile vitu kubagawa mshavigeuza vyote. Baadaye sasa mnaishi mnakuwa na maisha mazuri sana, mazuri sana. Mnakuta kama mko mbinguni ya duniani, hapa duniani. Jifunze kwenye mwenzako, baadaye upate mshimamo bila kuangalia maneno ya watu, bila kuangalia uwezo, vitakufikisha mahali mbali, utamaliza maisha mazuri. Sasa mume au mchumba, katika maisha yenu ya harusi usijiwaze kama utaishi vizuri kama uzungumuze na mwenzako. Haviwezekane. Ushaistika kama hauko we peke, ukingali we peke, hauishe ukingali we peke, ni lazima tafute uzuri wa mwenzako, kitu ambao kinamfurahisha. Hapo sasa maisha nageuka mazuri. Mchumba, usijiwaze kwamba mume wako atakupenda, akwambie nakupenda kisa alikuwa anakwambia kabla hamjafanya harusi, kama katika maisha yako haumseme vizuri, haumzungumze vizuri, haumsogelee, haumwambie quality zake, hamuoneshi kama ni mzuri, hakuna bwana kama yeye, Haumsogelee, mufanye usafi nje, nyumbani, katika maisha yenu. Mzungumuze naye, mtafutie kizuri, mwambie kama ni mzuri, kama pana yeye hakuna bwana mwingine. Baadaye sasa naye atakupenda.
Mchumba, we unataka mume wako akuchukue vizuri hai kama katika maisha yako hauseme vitu ambalo vitu kuambatana na maisha yake vizuri, unamuona yeko vinaweza kumfurahisha. Hamwambie tena kwamba ni mzuri kisuri, kunamwambia wakati kabla hamjafanya harusi. Muoneshe usafi mahali popote iko nje, nyumbani na nje. Ni lazima umuseme vizuri, umwambie vizuri, umuoneshe kama ni mzuri, kama pana yeye hakuna bwana mwingine. Baadaye atafika na kuchukua vizuri sana. Tena eti katika maisha yenu ya harusi takifika mnaishi vizuri, taishi mbinguni hapa duniani. Naye mume, je, wewe unataka mchumba wako akuchukue vizuri kwamba haumwambie tena ni mzuri kisuri kuona mwambia kabla hamjafanya harusi? Haumwambie tena kwamba kama pana yeye hakuna bibi mwingine, hakuna mchumba mwingine katika maisha yake. Haujamwambia sheri, haujamwambia kama unampenda. Ukingali unategemea kwenye maisha yako ya kuambatana na chupa na vitabu, unasoma, unakunywa, uko pamoja na wenzako kutoka nje ya nyumba mahali tofauti, unamaliza muda mrefu mko pamoja nao. Auchukue muda ujiunganishe na mume wako na mke wako, mzungumuze, mfurahishe, mwambie kama unampenda, mwambie ni mzuri, vitu kama hivyo. Unataka kuchukue vizuri hai mchumba mume, kama mshasahaba vitu kama hivyo, mjirudie yeko, baadaye mtaona kama kwamba katika maisha yenu ya harusi mtaishi mbinguni duniani, tena mtabarikiwa kuzidi. Haya, kipindi hiki kipindi kilichotayarishwa na mimi mtangazaji wa JAYC TV kutoka Bujumbura, Oswald Nzeyimana. Kipindi hiki kitakuwa tayari katika muda lolote, katika muda lolote tutaona kwamba piko mafunzo ambao anatakiwa kutokana na muda na vitu vyote vilivyo ndani ya muda kuambatana na kukusa kwenye maisha ya watu tofauti katika mainchi tofauti. Nashukuru kwa kujiunganisha na sisi katika kipindi hiki. Tuko pamoja. Siku njema, baadaye tutaongea baadaye.